Wiki hii katika Maisha na Afya, Ramadhan na afya zetu. Nini kinatakiwa kufanyika wakati wa mfungo ili kuhakikisha afya yako haitetereki? Tutatazama namna madaktari walivyoathirika wakati walipokuwa wakikabiliana na wagonjwa wengi wa COVID-19. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Basi kama tunavyojua, waumini wengi wa Kiislamu na madhehebu mengine duniani wako kwenye mfungo. Kwa wewe uliye kwenye mfungo, ninakutakia heri ya Ramadhan. Lakini sasa tuanze wiki hii kwa kuangalia mahusiano kati ya kufunga na afya zetu. Utafiti unaonyesha kwamba kufunga mara kwa mara kunaweza kuboresha shinikizo la damu na viwango vya cholesterol mwilini. Kunaweza pia kuimarisha ufanyaji kazi wa ubongo na kuzuia matatizo ya neurodegenerative. Basi tutazame ripoti hii kutoka Rwanda iliyoandaliwa na Sauda Nyirashira Mbere, inasimuliwa hapa na Kenneth Bwire.
Ramadhan, mwezi mtukufu unaojulikana zaidi kwa mambo mawili: kufunga na kupika vyakula zaidi na kimoja vyenye ladha tofauti tofauti. Kuna mlo unaoliwa kabla ya jua kuchomoza ambao unaitwa suhur au daku, na mlo wa jioni wa kuvunja mfungo wa siku ambao unaitwa iftar au futari. Tunaanzia kwenye soko la Kigali nchini Rwanda ambapo Sauda Nyirashirambere anaangalia na kuhakikisha fungu hili la kitunguu saumu bado zuri na halina harufu kali kupita kiasi. Kwa kufanya hivi ndivyo unajua kwamba kitunguu saumu ni kizuri. Kila kitu unachonunua leo kitatumika kuandaa mlo wa jioni, yani iftar.
First of all, I give you
Karibu nyumbani kwangu.
after fasting, it is best to take this fruit
Iftar ni mlo wa kwanza wa siku wakati wa mwezi wa Ramadan.
Baada ya kufunga ni vyema kwanza ukala tende au matunda au maji.
before anything. Fruit, water, or juice. You can also take
Pia unaweza kula mboga mboga au salad.
Wataalamu wanasema mwanzo huu wa polepole wa kufungua funga yako hukulinda usipate kiungulia au gesi tumboni, kula kupita kiasi na hata kupaliwa.
vegetables or salad. Carrots, tomato,
Kwa hivyo basi, hata kama una njaa, wataalamu wanashauri kula kwa mpangilio.
yes, spices, ginger.
Kuandaa chakula kwa usalama pia kunahitaji ustahimilivu. Ni muhimu sana kuosha kila kitu kwa umakini ili kuondoa vijidudu vyovyote vinavyoweza kukupa ugonjwa kama vile salmonella au E. coli.
We are going to prepare a heavy meal.
Tunatayarisha mlo wetu wa jioni.
Plantain,
Hapa tuna ndizi mzuzu, tuna viazi, tuna mihogo na mboga zote hizi, nyanya, karoti, mboga za majani, vitunguu na pilipili hoho pamoja na mafuta.
potato, cassava, and we have all vegetables, tomatoes, carrots.
Matoke ni chakula kinachopendwa sana nchini Rwanda na kwa sababu nzuri kabisa. Ni kitamu, kinasagika kwa urahisi tumboni na shukran kwa ndizi hizi zinazopatikana ukanda wa Africa Mashariki ambazo kwa kawaida huwekwa kwenye sahani. Zina wanga mwingi, zina sukari kidogo, hivyo basi watu wenye kisukari wanaweza kuzifurahia. Zina viwango vya juu vya potassium ambavyo inasaidia kudumisha kiwango cha kawaida cha maji ndani ya seli za mwili. Baada ya kumaliza swala ya jioni, wageni wa Sauda watawasili nyumbani kwake ili kula pamoja mlo huu mzuri aliyouandaa.
Time we take after fasting.
Athari za kiafya zinazotokana na kufunga pia zinaenea hadi kwenye afya ya akili, na wakati ambapo watu wanasherehekea, wanahimizwa kujumuika au kuungana na familia zao pamoja na jamii zao. Wataalamu wengine wanasema pia upande mwingine wa kufunga kuna uwezekano wa kuibua matatizo ya kiafya, lakini pia inaweza kukupa na kukuongezea hisia za mafanikio, malipo, kujivunia na udhibiti. Pia wanaonya mtu yeyote ambaye ana tatizo la kutokula inavyostahili, kwa Kiingereza eating disorder, au ugonjwa wa akili, anapaswa kushauriana na daktari wake kabla ya kuanza kufunga.
Imeelezwa kuwa matunda yanajulikana vyema kama chanzo muhimu cha vitamin na madini yanayohitajika kwa ufanyaji kazi mwilini.
Huku mahitaji ya matunda yakiongezeka mwezi wa Ramadhan, wataalamu wa lishe wanashauri kwamba watu kula matunda kwa kiasi, kwani unapozidisha matunda mengi mwilini pia sio vyema. Ndivyo anavyosema mtaalamu wa lishe Zainab Isa Abdullahi kutoka Abuja nchini Nigeria.
Yanzu idan ka duba larurorin da suka fi yawa a zamanin nan namu, bai wuce ciwon siga, ulcer, ƙila sai in ce maybe hawan jini.
Ukiangalia matatizo ya kiafya yaliyokithiri kwenye jamii zetu siku hizi, mara nyingi ni vidonda vya tumbo, shinikizo la damu na kisukari.
To kowane fruit akwai abin da ya fi yawa a cikin shi.
Kila matunda yana faida zake, mojawapo vitamini au virutubisho na kadhalika.
Kaga akwai wanda shi wannan sukari ya fi yawa a ciki. Akwai kuma wanda maybe kayan tsami gare shi, akwai abin da ake ce ma citric acid a
Baadhi yana fructose na glucose, mengine yana mafuta, wakati mengine yana citric acid ambayo ni kawaida.
cikin fruits. Wani citric acid ya fi yawa, wani to wani cutar shi ba ta son citric acid.
Matunda yenye citric acid siyo mazuri kwa watu wenye hali fulani za kiafya.
Kamar yanzu in ka ɗauka ka duba mai ulcer, kamar mai ulcer ya je ya ɗauki lemun tsami ko lemu dai mai tsami haka ko su pineapple, duk suna da kayan tsami a ciki.
Kwa mfano, kama mtu ana vidonda vya tumbo halafu anakula ndimu au limao au nanasi, itaathiri utandu wa tumbo na kusababisha vidonda kuwa katika hali mbaya.
To shi mai ulcer ya je ya sha waɗannan, tabbas za
Matunda yenye kiasi kikubwa cha fructose na glucose siyo mazuri kwa watu wenye kisukari.
su jawo matsala ta akwai abin da ake ce ma stomach lining.
Mgonjwa mwenye kisukari hatakiwi kula ndizi mbivu kwa sababu ya kiwango cha sukari kilichopo hapo.
Za su yi wearing off, za su wanke stomach lining, su affecting ulcer ɗin nan, za su tado ulcer ya tashi.
Kuna fiber ndani yake ambayo huchelewesha usagaji wa chakula, kuzuia ongezeko la sukari kwenye damu kwa wagonjwa wa kisukari.
Sai in muka duba kamar mai ciwon siga, shi fruit akwai masu siga sosai. Kaga kamar ayaba da ta nuna sosai tana da zaƙi, tana da illa ga mai ciwon siga, za ta iya taso da wannan.
Lakini wanaweza kuwa na kiwango cha juu cha glycemic ambapo sio nzuri kwa watu wenye kisukari.
Kaga da ayaba da kankana suna da siga, amma kuma
Kiwango cha ulaji wa matunda kinaweza kuwa na vyote, kuleta faida au athari mwilini. Kama unakula matunda kupita kiasi, yanaweza kutibua hali fulani katika mwili.
akwai fiber a cikinsu zai sa
Kwa mfano, kama una kisukari na unakula kiasi kidogo cha matunda, huenda kisikuathiri ikilinganishwa na mtu anayekula matunda mengi kupita kiasi kinachohitajika mwilini.
abin da ka ci zai ɗan daɗe kafin ya shiga cikin jini. Amma duk da haka suna da me ake cewa glycemic index ɗinsu is very high, zai ɗan daɗe kafin ya shiga cikin jini.
Kama una shinikizo la damu na unakula ndizi, hapo vizuri sana, kwa sababu ndizi hupunguza kiwango cha sodium kwenye damu.
Amma duk da haka suna da me ake cewa glycemic index ɗinsu is very high. So su suna da saurin shiga jini compared to sauran fruits kamar su, me zan yi misali.
Marekani inarejea katika hali ya kawaida huku magavana katika baadhi ya majimbo wakifuta sheria za dharura za COVID-19. Lakini katika mahospitali ambayo yalibeba jukumu kubwa la mapambano dhidi ya virusi vya korona, kumbukumbu za ugonjwa wa janga hilo bado ziko katika akili za wafanyakazi wa afya ambao waliwahudumia wagonjwa wa dharura. Khadija Riami anasimulia ripoti hii.
Daktari wa dharura Alfredo Astua alifanya kazi na hata kuishi hapa katika hospitali ya Elmhurst wakati wa janga hilo. Anakiri ilikuwa ngumu kwa wafanyakazi ambao waliwashughulikia baadhi ya wagonjwa waliokuwa wakiumwa sana huko New York, lakini wengi hapa wanaamini kwamba timu zao ziliibuka na nguvu zaidi kutokana na nyakati hizo ngumu.
Our ICU is a relatively small ICU.
ICU yetu ni ndogo, ina vitanda 8.
And so typically the fellows, the attendings,
Hivyo kwa kawaida mahudhurio ni makubwa. Unajua, watu wa huduma wote wanafahamu kwamba hapa ndipo mahala wagonjwa mahututi wanakuja, na vitanda hivyo vilijaa haraka wagonjwa ndani ya siku moja au mbili za kwanza.
know that this is where the sickest come, but those beds were quickly filled within the first 1 or 2 nights.
Astua anaamini kwamba aliiweka thamani ya kazi yake katika muda mfupi wa miaka 2 akijifunza jinsi ya kutibu virusi vinavyosababisha kifo, lakini kile ambacho hakutarajia ni kiasi gani angejifunza kuhusu yeye na wenzake katika mchakato huo.
The only thing I can compare it to sometimes is
Unajua, kitu pekee ninachoweza kulinganisha ni pale unapopika na kisha unafungua oven. Unapata hewa ya joto ambayo ulijua kabisa inakuja, lakini bado inakupa mshangao.
still takes you by surprise.
Katika siku za kiza kabisa za janga hili, madaktari na wafanyakazi wa afya waliochoka sana huko Elmhurst waligundua kuwa walihitaji njia ya kuzungumzia hisia zao. Mijadala ilifanyika kila kilipotokea kifo au tukio muhimu, na kukawa na vikao vya matibabu visivyo rasmi kwa madaktari na wauguzi kuzungumzia hisia zao. Wafanyakazi akiwemo Dr. Gwendolyn Hooley walizungumzia kuhusu hofu yao kupata maambukizi na machungu waliopata kwa kuwa mbali na familia zao.
Like, I'm still scared of getting sick.
Bado ninaogopa kuugua kwa sababu nimeona mengi sana, na watu wengi kama vile vijana na wenye afya njema kama mimi wanakuja hapa.
I've just seen so much and so many people who are young and healthy and like myself, come in.
Sasa katika kile kinachoonekana kwa siku za kupungua janga nchini Marekani, kumbi za hospitali zimekuwa tulivu Zinatofautiana kwa njia nyingi na siku za mwanzo wakati New York City ilipokumbwa vibaya na janga hili. Kati ya Februari 19 na Juni mosi mwaka 2020, Kituo cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa Marekani CDC kilikadiria zaidi ya watu 18,000 walikufa kutokana na COVID-19.
He came in one of our many waves of COVID. Fortunately, he was not vaccinated, but it's still on life support, and it's been on life support for now, many, many weeks.
Kwa wafanyakazi wa afya katika wadi za dharura ilimaanisha hatua nyingine ya kujifunza.
Just how we were learning to deal with COVID.
Jinsi tulivyokuwa tunajifunza kukabiliana na COVID, vile vile tulikuwa tunajifunza jinsi ya kukabiliana na kiwango cha hisia ambapo COVID ilikuwa kwa kila mtu.
Katika miezi hiyo, Astua anasema alifanya kazi karibu siku zote, akilala ofisini kwake kwa mwezi mmoja ili kuepuka kukaribiana na mke wake pamoja na watoto wake wawili.
I made a pact with my wife that I was not going to enter the house,
Nilielewana na mke wangu kwamba sitakwenda nyumbani kwa sababu mimi binafsi nilikuwa na mawasiliano na wagonjwa wa corona.
because the exposure time that I had personally to Corona was so great that I felt that I was the biggest risk that they could possibly have.
Nadhani hiyo iliniathiri sana kihisia kwa sababu unajua, unajaribu kufikiria kama mzazi, unajaribu kufikiri kwamba wewe ni mtu hodari, mtu ambaye unatoa usalama, mtu ambaye unatoa upendo na usalama.
And I think that took an incredibly emotional toll on me because, you tend to think of as a parent, you tend to think, well, you're the strong person.
Lakini kwa wakati huo, kwa miezi mingi sana, nilihisi kama mimi ndio nilikuwa tishio kwao.
Hatimaye alipata nyumba karibu na hospitali iliyotolewa na shirika la hisani na hakurudi kuishi na familia yake kwa muda wa miezi 6 kutokana na hofu ya kuambukiza ugonjwa. Alikuwa na wasiwasi wakati wote kuhusu kuhitajika katika kitengo cha wagonjwa mahututi ICU. Lakini Astua anasema jambo moja lililomfanya apitie wakati huo na wa maumivu ni kujua kwamba hakuwa akipitia hali hiyo yeye peke yake. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kuongezeka kwa aina mpya ya virusi vya Omicron vya COVID-19 vinavyoitwa BA2 kumeziweka nchi kote duniani katika hali ya tahadhari. Hivi sasa basi, aina hii mpya ya kirusi ipo Marekani ambako chanjo ya 4, yani booster, imeidhinishwa kwa watu wenye umri zaidi ya miaka 50. Mwandishi wa VOA Laurel Bowman ameandaa ripoti hii ambayo inasimuliwa hapa na Abdushakur Aboud.
Tangu mwezi Machi, Uchina imekuwa bado ikipambana na wimbi la COVID ambapo idadi ya wanaoambukizwa imekuwa ikiongezeka katika mji mkuu wa biashara Shanghai. Serikali iliufunga mji huo wenye wakazi zaidi ya milioni 24 na inaendesha upimaji wa umma. Usafiri wa umma hivi sasa umesitishwa na mitaa iliyokuwa na shughuli nyingi kwa kiasi kikubwa ni mitupu. Nako Uingereza kuna misitari mirefu kwenye viwanja vya ndege na safari za ndege zimezuiliwa kutokana na wafanyakazi wengi wa ndege kuugua. Uingereza imeshuhudia ongezeko jipya la COVID-19 katika wiki za karibuni, huku viwango vya maambukizo vimekuwa juu sana tangu janga lilipoanza. Kirusi kipya kilichogunduliwa kwa mara ya kwanza mwezi Januari cha BA2 kinachohusishwa na Omicron sasa ndio sababu kuu ya watu kuambukizwa na COVID-19 duniani. Ndio kimeingia nchini Marekani kikisababisha asilimia 72 ya watu wanaoambukizwa hapa nchini, kulingana na maafisa wa afya Marekani.
There is no evidence that
Hakuna ushahidi kwamba BA.2 husababisha kuumwa sana ikilinganishwa na aina mpya ya kirusi cha BA.1, wala hakionekani kuwa na uwezekano mkubwa wa kukwepa ulinzi wa kinga kuliko BA, lakini BA.2 kinaonekana kuambukiza zaidi kuliko BA.1.
Serikali ya Marekani imeshughulikia kwa muda mrefu ugonjwa wa COVID, huku Wizara ya Afya na Huduma za Kijamii ikiongoza juhudi za kuimarisha huduma kwa watu waliopatwa na ugonjwa, ikitoa elimu kuhusu ugonjwa huo na kuendeleza utafiti wa kina.
COVID ya muda mrefu ni ya kweli na bado kuna mengi ambayo hatuyajui kuhusu COVID. Mamilioni ya Wamarekani wanapata shida na athari za kiafya kutokana na vitu ambavyo ni rahisi kuvitambua kama vile shida ya kupumua au mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida, hadi hali zisizoonekana lakini zinaweza kuwa katika hali mbaya ikihusishwa na ubongo au afya ya akili.
Wakati huo, mapema mwezi huu, Rais Joe Biden amepewa booster yake ya pili, huku akiwashawishi wa Marekani wenye umri wa zaidi ya miaka 50 ambao wameruhusiwa kupata booster ya pili kufanya hivyo.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa juma hili.
Ninakutakia wewe mfungo mwema popote pale ulipo, na tukutane tena wiki ijayo kwa kudra za Maulana. Naitwa Mkamiti Kibayasi, ninakuaga kutoka Washington DC.